Number 1 verse 16, Biblia inasema kwamba out of his fullness we have been made whole because the word became flesh. Hallelujah. Ukisoma chapter 1 of John, John chapter 1 verse 16.
Inasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
Tuanze verse 14.
Inasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
From verse 1 of John chapter 1 tumesema kwamba Biblia imetueleza vizuri ya kwamba napo mwanzo kulikuweko na neno, neno ilikuweko pamoja na Mungu na neno alikuwa ni Mungu. Ukienda verse 14 nasema hivi, and the word became flesh. Na ile neno likafanyika kuwa nini?
Kwa mwili.
Ilikafanyika kuwa mwili. Meaning ili neno ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ukisoma hapo chini Yohana anasema kwamba ambaye ninamshuhudia, haleluya.
Amen. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu.
Achia hapo. Ajaye nyuma yangu alikuwa mbele yangu. Huyu ni Yohana Mbatizaji anasema. Sijui ni nani anakumbuka jinsi malaika waliposema, walisema nini kumhusu Yohana Mbatizaji? Kati ya Yohana Mbatizaji na Yesu nani alizaliwa kwanza? Nani? Yohana. Kwa nini? Ulijuaje? Sorry. Haleluya.
Amen.
Mamake Yohana alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Elizabeth. Mimba yake ikiwa na miezi ngapi ndio akajua naye pia kuna Yesu? Unakumbuka wakati Elizabeth na Mary mamake Yesu wanasalimiana mpaka mtoto anacheza kwa tumbo?
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Yohana, wakati Yohana anaweza cheza kwa tumbo ya mamake, Yesu ametulia bado Mary hajaanza kusikia mtoto anacheza. Haleluya.
Amen.
Yohana wakati amezaliwa anatengeneza mapito kwa ajili ya Yesu. Na anasema kwamba huyu ambaye ninamtangaza alikuwa hata kabla yangu.
Yes.
Alikuwa aje na wakati mamake anamzaa Yesu bado hajazaliwa. Haleluya. Kwa sababu Yesu alikuwa kutoka pale mwanzo.
Amen.
Na ndio huyu Yesu anazungumzwa from chapter 1 of John. Haleluya.
Amen.
Biblia inamuita neno, alikuweko na Mungu hapo mwanzo. Wakati Mungu anaumba, Yesu alikuwa. Kwa hivyo wakati unaumbwa, Yesu ako hapo anakujua vyema. Haleluya.
Amen.
Kumbuka vile Biblia inasema kuhusu Jeremiah. Wakati Jeremiah ananungunika anasema kwamba mimi bado ni mdogo, Mungu anamzungumzia anamwambia kwamba Jeremiah, na nilikujua kabla hujakuwa katika tumbo la mama yako. Haleluya. Wakati Mungu anasema na tuumbe mwanadamu, wakati Adamu anaumbwa, Mungu kwa akili zake anakujua wewe. Haleluya. Yaani Mungu anakujua bado wewe.
Amen.
Huyu ni Adamu anatengenezwa, lakini Mungu anakujua wewe leo hii uko Kibera. Mungu anakujua wewe siku hii umetembea Kibera ukisema kwamba wewe ni mgeni. Nimesikia kati ya wamishonari akisema atakuwa anarudi Nairobi huko kwao Kiambu. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu Kibera pia ni Nairobi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na nimeshukuru Mungu kwa wakati wangu wa kwanza nimefika Kibera sijakutana na matope.
Amen.
Haleluya. Sasa kwenye nimetoka Gilgil ndo nimeliacha matope imejaa hata watu wanashindwa kutoka nje.
Amen.
Kumbe Mungu hujua kubadilisha hali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyu Mungu ambaye alikuweko kutoka mwanzo in the form of mwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Verse 14 Biblia inamuita and the word.
Amen.
Inamuita neno akafanyika kuwa mwili.
Mwili.
Hallelujah. And made his dwelling amongst us.
Amen.
Hallelujah. We have seen his glory, the glory of the one and only one who came from the Father, full of grace and truth.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kumbe wakati the only one ambaye, na for your information, devil worshippers ama wale watu ambao wako kwa Illuminati, vile wanamuita Yesu wameitoa hapa from the book of John chapter number 1 verse 15. Hallelujah.